Watu wako na mood sana ya kushika miti. Si mumeona? Watu wameanza kushika miti, strenuous exercises. Tafadhali, kama unataka kufanya hiyo fasting na kufanya strenuous exercise, kwanza uangaliwe. You must be medically fit.
Serikali imepinga marufuku kuhug mti. Hii inafuatia visa kadhaa kuripotiwa na kupelekea baadhi ya wanaojihusisha kuathirika na magonjwa kwa kukosa kula, kulala kwa mpigo.
Hata wale watu wanakimbia. Mtu aamukangi anaenda 40 kilometers. Hapana. Mtu kwanza ana train, unakuta wamekuja mpaka Kigari, wana train for 1 month, 2 months, 3 months. Sasa wewe asubuhi unaamka tu, unashika mti siku 5. Hey, please, I'm only helping that come, hatukatai ufanye those strenuous challenges, lakini lazima ukue medically fit.
Akizungumza na wanahabari, PS Mary Muthoni amewapa onyo yeyote atakayejaribu atashikwa na kuwaomba watafute vibali vya kiafya kutoka hospitali ili kuepuka visa ikiwemo kupoteza uhai.
Hiyo itakusaidia even when you want to fast, you prepare. And you are also advised, kama wewe uko na ugonjwa, you cannot fast, hata kama unapenda Mungu aje. Unaambiwa lazima ujitayarishe so that we don't lose you.
Siku za hivi karibuni hugging ya miti imezidi kila mahali, kila kaunti nchini kote, huku Gen Z wakiongoza orodha hiyo. Kulingana na PS Muthoni, imebainika wengi wana magonjwa mbalimbali na kuwaonya kuepuka na trend hii. Kufikia sasa hakuna kisa chochote cha kupoteza uhai kimeripotiwa, bali wengine wamejipata wakiathirika na maradhi mbalimbali ikiwemo kidney failure ama figo kufeli.
Sasa mimi ni yangu ni mawaidha tu. The choice is yours. Na mimi nitaendelea kuwaambia tu, munawe mkono, muoshe kwenu, mkunywe maji imechemshwa. Ndio maana nimeajiriwa. Hiyo tu. Na nalipwa kukuambia hivyo. But the choice is yours. But we also are encouraged to encourage people. Tusiachilie watu ati watoto wamekataa kunawa mkono. Hapana. Mwambie kuja, nitakunawisha. And you also give them incentives. Waambie tunanawa kwa sababu hii na hii. Na ile kitu tu ningependa kusema, wale watu wenye mahospitali, tafadhali msiibie watu. Kwa sababu siku hizi natumiwa vitu mingi sana. Unakuta mtu ameenda hospitali, anaambiwa bili yako ilikuwa 10,000 lakini SHA imelipa 1,000. Kwa sababu gani? Ameweka cotton wool hapo, akasema cotton wool ni 2000 na hiyo ni yake. Anaweka doctor's fee, anasema doctor's fee ni 5000. Hiyo imefika ngapi? Imefika 6. Anasema 4000 hata huku hakukuwa kumeoshwa, ni ya kuosha huko. Sasa unakuta bili yako imeenda juu, lakini SHA imekulipia. Sasa hiyo ingine yote 9 anaweka kwa mfuko. Tafadhali wenye mahospitali, iwe ni hospitali ya serikali ama hospitali ya binafsi ama hospitali ya faith based, tusiibie watu. Tutibu watu. Mgonjwa ni mgonjwa.
Na mgonjwa akigonjeka, sisi wote tumegonjeka. Sisi wote ndio tutakuwa na shida. Sasa anaweza hata akakuwa ni neighbor wako, lakini kama ni mgonjwa bado pia wewe utateseka. Mimi katika wizara yetu tunaendelea sana kuhimiza watu, kwanza mjiandikishe kwa SHA. Usiulize swali kwanza kama hujajiandikisha. Ukijiandikisha, ukikosa kupata service, sasa uliza swali. Sababu hatutaki ile siasa watu watatembea huku wakiambia watu usijiandikishe. Na huyu anakuja kukuambia insurance yake itampeleka mpaka UK, itampeleka India, itampeleka kila mahali.
Swali ni je, unakubaliana naye PS Muthoni hugging ya miti ipigwe marufuku au wasiingiliwe na serikali? Tutumie maoni yako kwenye comment section. Iwapo huja subscribe, tafadhali subscribe ili uwe wa kwanza kupata notification punde habari zinapotokea. Endelea kutegea Washi TV kwa habari motomoto punde zinapotokea. Na wewe ni wa maana sana, na siku moja itajipa. Endelea na usikate tamaa. Hadi kwenye taarifa zetu za baadaye, jina langu ni Washington Mwange.